Wewe jinyonga kama unaona mimi si Raila mwenye nilisema.
Mwambie atutishi.
Yeye ndio nyonga Raila.
Mwambie.
Mimi sikuambia Raila atangaze Tim Wanyonyi akuwe governor.
Fungua moyo kawani. Sio mtu akuja tishia watu hapa tu kwa sababu.
Raila mwenyewe ndo anajua kwa sababu ile endorse Tim Wanyonyi. Anajua vitu zenye amefanyia Raila. Anajua wacha niwaambie, tusidanganyane. Tukiangalia Waluhya wamesimama na Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu Raila pia lazima arudishe mkono. Ukiangalia wenye unapiga kura wanapigianga Raila dabo ni Waluhya. Wajaluo gani wanapigianga Raila dabo? Muru anaenda Raila akienda kupiga kura, Yesu Raila akishapiga nafuata Raila anaenda kwa nyumba. Nikuulize, ushaona Mluhya mgani mwenye akienda kupiga kura anafuata Mudavadi? Mluhya atahakikisha apige kura na arudi kwa nyumba. Mimi nataka niombe vijana. Sisi kitu tunajua, Tim Wanyonyi huyu ukienda atakupatia 2,000 ama atakupatia 500, atakuuliza unataka aje, atakufungulia biashara. Tim Wanyonyi kuenda kwake hata kutumia 30,000 yenye watu mumpiganie, Tim Wanyonyi atakusaidia. Hata hapa bunge la wananchi, nani alinunulia watu, nani alinunulia players wa bunge la wananchi uniform? Si ni Tim Wanyonyi?
Anunua viti,
Tim Wanyonyi hapa alinunua viti 50 na tangazii watu. Tim Wanyonyi alinunua hapa mashine ya broad ride hapa za saloon, akanunua vitu hapa, hajaitangazia mtu.
mashini ya
Na kuna mashine ya kausho pia alipatiana hapa, hajaitangazia mtu. Lakini mtu amedeliver zero, ukimwambia ananipeleka jela, anasema atalili na mimi. Mimi acha nikuambie, nataka niwaambie leo. Mimi babangu aliniacha na miaka 6, sikuwa iona babangu. Mimi mamangu aliniacha kama niko na miezi 6, akaenda kuolewa mahali pengine. Sasa wewe mwenye umenipata kama nitoshana hivyo utanistua nini? Ukitaka mzuri uniweze. Wacha nikiteremka hivi nikienda unichape risasi nikufe. Na lakini ukiniua, najua wewe ndio umeniua. Kwa sababu mimi sina kitu. Sasa mimi unang'ang'ana na mimi, mimi niko na nini? Mimi kama nyumba ya mabati inanishinda kulipa unang'ang'ana na mimi. Sio tung'ang'ana na wakina Raila. Ende ung'ang'ane na wakina Tim Wanyonyi. Ende ung'ang'ane na wakina Sakaja. Wakina Sakaja wamewalemea, sasa mnafuata Kidero. Bwana, mimi nataka niwaambie, mimi niko na stand yangu na kutoka leo aidha nikufe, nitahakikisha Nairobi hii sinaishi hiyo area Mowlem Ward, nitahakikisha nitatembea door to door. Tim Wanyonyi lazima akuwe governor. Nitaenda Kibera pale nimelelewa. Nitahakikisha nitamobilize watoto, wa mama, vijana, lazima wapigie Tim Wanyonyi kura. Ndio sasa ndio umwe ukuje nipeleke, usinipeleke sasa hata inda, nipeleke nini? Manyani huko ndio najua na watu wanateswa. Nipeleke Manyani kwa sababu hapa nimeshinda. Hapa nimeshinda. Na mimi nataka niambie complainer wangu, mimi sina shida na wewe. Mwenye umbo ndo niko naye haja. Wewe una shida? Wewe ulikuwa unasukuma, mimi sina haja na complainer. Complainer mimi nimekusamehe. Mimi sina ubaya na wewe. Mimi hata ukitaka tupige sote tutapiga, lakini sina shida na wewe. Mwenye alikutuma, mwenye alienda kulipa CS, nipelekwe hadi MC hapa natumana nitolewe. Kumbe wamepatiwa CS pesa. Hadi CS anakuja ananiambia lazima uende Inda. Nilienda. OCS pesa ulipatiwa, umebenefit na nini? Umebenefit na nini? Venye nimeshikwa, nimekufa. Si nimerudi kama niko tu sawa. Na nimerudi sasa kama niko na makali. Sasa ndo nimerudi kama nimeharibika. Uzuri mnanipelekanga jela, nikirudi na kuanga famous hata kushinda. Sasa mmeharibu. Mimi nataka nikuambie, wacha kunipeleka jela, anza kukampeni mapema. Kwa sababu sasa ukinipeleka jela utaanguka. Kwa sababu sasa wewe si kiongozi. Kuna kijana mwingine alikuwa sijui alikuwa Kibet. Ulimda, alikuwa na kusupport wakati alikuruka, ukaenda ukampeleka nini? Maskara wakuja kumshika. Tena maskara unasema fulani amesema tukuje tukushike. Kwa tujui propaganda mnachezanga hapa. Tushajua. Wewe kitu utafanya, ita goons wanipige risasi nikufe. Lakini kama niko uhai, mimi niko na roho saba. Mimi ni kama paka, mimi ni kama Raila Odinga.
Hapo.
Mimi niko na roho saba. Ukipiga huku bado roho bado imenyamaza tu hivi. Sasa mlikuwa mnafikiria nimekonda, ndio nimeona jela.
Hebu toa jacket tuone.
Niko sawa bro. Niko sawa, hakuna pale ati nini?
Kifua kidogo.
Unaona skin niko sawa. Hata kuna alama. Niko sawa. Mimi sitishiki. Mimi nataka niambie Tim Wanyonyi popote huko, anza kutoka nje. Na mimi nataka niambie vijana wa bunge la wananchi, tusiangalie ukabila.
Yes.
Angalia kiongozi anakufanyia nini.
Hapo hapo.
Ati kitu tunaambiwa ati sijui ukabila hii limetuharibia. Sisi kama jamii ya Jaluo tuko na viongozi wanaongea kizungu, lakini hawezi kusaidia, atakupatia ngiri, hata nafikiria amekulipia rent. Ati natishiwa nilitolewa jela. Jela nilitolewa, nilifanya nini? Mimi sina makosa. Mimi nilishikwa makosa nyezi hakuna. Ukikuja niulize kile nilikutoa jela nilifanya nini?
Niliua nani? Mimi sikuwa na makosa, nilishikwa by mistake. Sasa ulikuwa lazima unitoe kwa sababu sikufanya makosa. Mimi nataka nikuambie, nakuambia 2027 saa 12 Tim Wanyonyi atakuwa amekunyoosha na condom, bila condom. Round moja uko na mimba na umeenda nyumbani. Na nakuambia for free, usisimame governor. Usisimame governor, utaibika ndugu yangu. Utashindwa. Hata sasa mimi tu kasema komena tunapeleka jela. Simpeleke Tim Wanyonyi ako na pesa. Wacha nikuambie, wacha niwaambie. Kuna ninipa nilikuwa inaitwa L Block. Tim Wanyonyi alikuja hapo akatoa order, akauliza afande, kuna watu wa Westlands wameshikwa hapa, nataka unitolee list ya watu wa Westlands wote, nataka kuwatoa wote. Tim Wanyonyi alitoa watu 43 na kutangazia watu. Wewe umetoa mtu mmoja hapo unatangazia dunia mzima tumetoa Kidero. Sasa Kidero siende kusupport mtu mwingine. Sasa timu hajaitangaza, mimi ndo nimetangaza leo. Na hata timu hakuniambia. Koblo ndo aliniambia timu alitoa watu 30, 46. Alikuwa anaandika unapeleka list na nawatoa wote na wakatoka. Na kutoka kwa media akatangazia hata nilitoa fulani na fulani. Na mimi nataka nikuambie Tim Wanyonyi, hata huko jela pale nilikuwa nimewacha jina yako ikiimbwa. Hata nilikuwa naitwa Tim Wanyonyi, sikuwa naitwa Kidero, nilikuwa naitwa Tim Wanyonyi. Hata nilikuwa wakati nimerudi London, hapa inaitwa London. Unajua huko ni nchi nyingine. Hapa ni London. Waliniambia nikirudi London niambie Tim Wanyonyi yeye ndio governor 2027. Na Tim Wanyonyi round hii mtu asikudanganye ati sasa wanataka kusimamisha mtu mwingine. Tim Wanyonyi hata usimame na chama ya malaya.